Mheshimiwa Rais, nilipata fursa ya kuisikia hotuba yako siku ile nilipokula kiapo cha kuwa rais wa nchi yetu, na ya pale Dodoma wakati tukimwaga rasmi mpendwa wetu. Nikiri kuwa maneno yako yalinifariji sana. Nimefurahi kuwa ilikuwa hivyo kwa Watanzania wengine wengi. Sisi tuliostaafu tofauti na nyie, tunao muda wa kutosha wa kusoma soma maoni katika mitandao. Mapokeo ya hotuba yako, hatua zako ni mazuri sana. Umetufariji Watanzania, umetufuta machozi na muhimu zaidi, umetuhakikishia kuwa yetu iko katika mikono salama na hakuna litakaloharibika. Binafsi sina shaka na uongozi wako, kwani nakufahamu kwa miaka mingi. Baada ya yale matatizo ya Zanzibar, Rais Mkapa aliunda timu niliyoiongoza mimi. Alikuwepo Dr. Shein akiwa waziri wa utawala bora, alikuwepo na Samia wakati ule, lakini nimekufahamu zaidi ulipokuja kuwa waziri wangu katika serikali. Ulinisaidia sana ulipokuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano. Ulisaidia kuimarisha muungano kwa kushughulikia kero za muungano. Kama ulifanikisha yale kiasi kile ulipokuwa waziri, tunatarajia makubwa zaidi sasa wewe ndio rais. Muungano wetu utaimarika zaidi. Kipaji chako cha uongozi kilionekana na kuchanua na kujipambanua ulipokuwa makamu wa mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Wengi wetu hapo ndio tulipoanza kuziona ishara za wewe kuwa mtu anayetosha kushika nafasi za uongozi wa juu katika taifa letu. Kwa kutambua uwezo wako huo, ndio maana mwaka 2015 nilikuwa mwenyekiti wa chama chetu, tukakuteua kwa mgombea mwenza wa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa JPM. Kwa umahiri mkubwa umeinadi ilani ya uchaguzi ya 2015 na kuiwezesha CCM kupata ushindi. Na mmefanya hivyo tena 2022 wewe na JPM, na kusababisha CCM kupata ushindi ambao haujawahi kutokea, tsunami. Unayajua vyema matarajio ya wana CCM na matarajio ya Watanzania kwako, kwa serikali yao. Aidha, umekuwa sehemu ya mipango na uendeshaji wa serikali ukiwa sambamba na Rais Magufuli. Wewe si mwanagenzi, wewe ni mbobevu uliyepikwa ukapikika barabara. Tunayo bahati kuwa na wewe, ndio uliyepokea dhamana ya uongozi wa nchi yetu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli. Wewe ni mtu sahihi kabisa wa kuendeleza kazi aliyoiacha na kutufikisha pale alipotamani tufike. Tuna imani kubwa na uzoefu wako wa uongozi, umakini wako, uchapakazi wako, moyo wako wa upendo na huruma, na mikono yako ya ulezi kama mama. Napenda kuhakikishia kuwa mimi na wastaafu wenzangu Kuamini kuwa sitasoma tena meseji zake za simu za usiku wa manane na kupokea simu zake za mashauriano katika maana mara kwa mkikaa unaona simu sana, ukisema simu saa 8 usiku inapiga ujue JPM. Naita, ukichukua simu unaona amepiga, unampigia. Sasa zile simu zilipokuwa zinakuwa nyingi kidogo hivi, siku moja aliponipigia kabla ya uchaguzi huo, mchakato ule uchaguzi, nikamwambia lakini rais wewe hulali? Akaniambia nimejifunza kwako, wewe pia ulikuwa unatupigia simu saa hizi. Nikamwambia basi umeshinda, sasa unasemaje? Basi kwa sababu alikuwa huwezi kumshinda jambo, ana majibu ya papo kwa papo. Inaniwia vigumu kuamini kuwa Dr. John Pombe Magufuli hayuko nasi tena kimwili, lakini kifikra na yale aliyotuachia tutaendelea kuwa naye. Nafarijika sana kwamba ameacha alama ambazo zitadumu daima nchini katika mioyo ya Watanzania waliopo sasa na watakaokuja miaka mingi ijayo. Ni viongozi wachache sana katika maisha na katika uongozi kupata bahati aliyoipata mpendwa wetu JPM, bahati ya kugusa maisha ya wengi, bahati ya kusifiwa akiwa hai. Ingekuwa sasa sifa tunatoa sasa, alikuwa hivi, alikuwa, lakini JPM alikuwa anasifiwa akiwa hai. Na bahati ya kuondoka duniani angali watu wanampenda na watu wanamlilia kama tulivyoshuhudia umati wa Watanzania kila mahali mwili wake ulipopita. Napenda kumaliza kwa kuwaomba Watanzania wenzangu na wana CCM tudumishe umoja na mshikamano kama alivyokuwa anatuhimiza marehemu wetu, kiongozi wetu tunayemwaga leo sasa hivi na baadaye tumweke kwenye nyumba yake. Tujiepushe kuimba nyimbo na kucheza ngoma za adui. Tutafarakana, tutagawanyika, si agenda yetu. Ningetamani kuendelea kuzungumza lakini nachelea kufika mahala nikajikuta na hoji mapenzi ya Mwenyezi Mungu na hata kufikia kukufuru. Itoshe nimalize kwa kusema raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.